Mambo vipi? Assalamu alaikum. Nikukaribishe leo tupike ama tutengeneze katlesi ya nyama ya samaki. Na kwanza kabisa tutaweka maji jikoni na tutachemsha viazi. Kama unavyoona, tunahakikisha ya kwamba viazi vimeiva. Na kama bado hujasubscribe channel yangu, naomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kucomment, kulike, na kama umependa video yangu pia usisahau kushare na wengine waone ni jinsi gani ya kutengeneza ama kupika katlesi ya nyama ya samaki. Na kama unavyoona viazi vyetu vimekwisha iva, na kama unavyoona vimeiva vizuri. Kwa hiyo nitaviponda ponda, nitavimashdi kama hivyo unavyoviona. Nitaponda ponda nihakikisha kwamba vimelainika vizuri, vimepondeka vizuri. Kama unavyoona nimesha viponda, vimekuwa vizuri. Na baada ya kuhakikisha kwamba tumeponda viazi vyetu, nitaweka flampeni yetu jikoni, nitaweka mafuta ya kula na pia nitaweka kitunguu maji. Nitahakikisha ya kwamba nakipika kitunguu changu kilainike vizuri. Na kama umesha kuisha kusubscribe channel hii, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wangu na kupenda sana na ninakuthamini mno. Baada ya vitunguu vangu kulainika, nitaweka kitunguu swaumu. Nitakoroga kama hivi unavyoona, kuhakikisha ya kwamba vitunguu vangu vinajichanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka samaki wangu. Na samaki niliotumia, nimetumia samaki wa kopo, tuna. Na kama hauna samaki wa kopo, unaweza ukachukua samaki wa kawaida, ukamchemsha, alafu ukamnyambua nyambua, yani ukamchambua, ukapata muonekano wako kama huu wa kwangu. Kwa hiyo nitakoroga kama hivyo. Na baada ya hapo nitaongeza spices zangu. Hapa nitaweka mdalasini. Mdalasini nimeweka kijiko kidogo cha chai, na pia nimeweka manjano. Manjano nimeweka kidogo sana. Nitaweka pia na bizari, na pia nitaongeza na chumvi. Kwa hiyo nitakoroga mchanganyiko wangu ili uweze kujichanganya vizuri. Nitamixi kama hivi unavyoona. Nitaendelea kuchanganya kama hivi. Kama unavyoona muonekano unaonekana vizuri sana. Na nitaongeza na maji ya limao. Nitachanganya kama hivi. Limao nimetumia limao moja. Kwa hiyo nitachanganya tena kama hivi unavyoona. Na baada ya mchanganyiko wetu kuiva vizuri, samaki wetu kuiva vizuri, nitachanganya na viazi. Kwa hiyo nitachanganya kama hivi. Nitahakikisha ya kwamba nachanganya mchanganyiko wangu vizuri, unajichanganya vizuri.
Ni kitafunwa kizuri sana sana sana. I hope ukipika utafurahi, utaenjoy sana. Na katlesi hazina muda maalum wa kula, ina maana muda wowote unaweza ukapika na ukafurahia na familia yako. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivi, nitatengeneza shepu yangu kama hivi unavyoona kwenye sahani. Shepu niliyotengeneza, nimetengeneza shepu hii hapa. Kwa hiyo hapa kuna unga wa ngano, unga wa ngano nimetumia kidogo, na pia hapa kuna mayai, mayai nimetumia 4. Kwa hiyo nitachukua katlesi yangu nitaiweka katika mchanganyiko wa unga wa ngano, nitadumbukiza kwenye yai kama hivi unavyoona. Baada ya hapo nitaweka jikoni kwenye mafuta. Unahakikisha ya kwamba mafuta yako yamepata moto vizuri, kwa hiyo unadumbukiza kama hivyo. Unahakikisha katlesi zako zote unazipika kwa namna hii. Kwa hiyo nitahakikisha ya kwamba katlesi zangu zote nazipitisha kwenye unga wa ngano na kwenye mayai, alafu nazidumbukiza jikoni. Kama unavyoona katlesi zetu zinapendeza sana, zinavutia mno na pia ni tamu sana. Kama unavyoona muonekano unavyoonekana, zinaonekana vizuri. Baada ya kuziiva nitatoa kama hivyo. Na katlesi zetu zinaonekana hivi muonekano, na sosi hapa niliyoitengeneza nimeweka hot sauce na tomato ketchup. Kama unavyoona inapendeza, inavutia. Asante sana, bye.